Kwanza leo Yanga mnatoka kweli hapa?
Uhakika.
Nani anakupa kiburi?
Kaseke, Kaseke uhakika, na akishaanza tu kipindi cha kwanza basi mechi imeisha.
Ina maana kisa Kaseke wa nyumbani ndo aanze?
Sio kwa kuwa tu ni wa nyumbani. Yaani viwanja vya aina kama hii itakayotumika leo ni uhakika, yani ni viwanja vyake.
Na pengine unatazamia goli ngapi siku hii ya leo?
Kwamba zitapungua tatu sijui. Ila siwezi nikaibeza timu ya Mbeya Kwanza. Iko vizuri alafu ina hasira kwa kuwa imepoteza mara nyingi, imepata sare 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 mara nyingi, na ndio hivyo Prison alimgonga, kwa hiyo mambo yanaweza kawa sio poa sana. Takiwa tupambane. Ndio maana tumekuja kuisapoti.
Lakini wananchi mechi iliyopita dhidi ya Namungo mlipata sare. Haiwapi wasiwasi, haiwapi mashaka kutoka kwa Mbeya Kwanza?
Haiwezi. Kwanza uelewe ni timu pekee ambayo mpaka inafika kwenye mzunguko wa sita ilikuwa haijapoteza. Kwa hiyo ni uhakika kidogo kwamba ile ilikuwa kama bahati mbaya tu. Na wala siwezi nikasema kwa sababu mchezaji fulani hakuwepo ndio maana tulipata sare sijui nini. Ilikuwa ni bahati tu ya wale Namungo kwamba nao angalau wapate pointi moja wasiondoke hivi hivi.
Basi.
Mbeya Kwanza wako vizuri na vile vile timu ndogo ndogo sasa hivi zimejipanga ziko vizuri. Unapopoteza mchezo na timu yako kubwa usilaumu timu yako, hebu angalia wapinzani wako. Mbeya Kwanza ni wazuri, wanacheza mchezo mzuri, wanapata matokeo kipindi cha pili, wanakuwa na nguvu mpaka mwisho. Ila Yanga atakuja na force, atakuja kutafuta matokeo mapema kwa sababu Yanga anaongoza ligi, Yanga amepoteza mchezo. Nasema kama ametoa sare na Namungo, kwa hiyo unakuta Yanga leo ataingia kwa niaba moja ya kutafuta matokeo ya mapema. Kwa hiyo unakuta Mbeya Kwanza wataingia kwa kumzuia Yanga, lakini Yanga atakuwa na motion ya kutafuta matokeo mapema ili aweze kupata matokeo kwenye mechi hiyo, aweze kutoa sare mechi mbili.
Naam, na kwa leo pengine Yanga anaweza akatoka na alama. Ushindi wa goli ngapi unauhitaji kama mwana Yanga?
Hapana. Kwa sasa hivi ndugu mtangazaji, nikuhakikishie, sasa hivi hakuna timu utaifunga goli 6 goli 7. Utapata ushindi wa goli 1 goli 2, tukubaliane na hayo. Umeelewa? Sasa hivi timu ziko vizuri. Utaifunga goli 1 goli 2, utafanikiwa utapata pointi 3. Lakini sasa hivi magoli yale kufunga 8 9 10 hayapo kwa sababu timu zimejipanga na mtu anapopata nafasi anapenda kumhakikishia kocha wake kwamba amepata ile nafasi ili kesho aweze kupangwa. Kwa hiyo timu inakuwa haiwezi kuruhusu magoli mengi. Yanga pale sisi hatuna mchezaji ambaye anategemewa kwa asilimia 100. Yanga anapopata nafasi Juma Shabani anafunga, Kibwana Shomari anafunga, Kaseke anafunga. Yaani hawa kina Makambo kina Mayele inakuwa kama addition tu. Wale ndio magoli geta. Lakini Yanga anapopata nafasi anafunga mtu yoyote. Kwa sisi sasa hivi hatutaki mtu, tunataka Yanga apate matokeo kwa muda, kwani tuna uchungu na matokeo. Atakayefunga yoyote, hata kama Diarra akifunga, sisi tunashukuru. Lakini magoli tutapata, ushindi tutapata. Haijalishi magoli mangapi. Hata kama likiwa moja, point tatu tunataka muhimu kwa sababu tumepoteza ushindi, tumekosa nafasi Ruangwa, Lindi kule. Kwa leo hii mechi Yanga wataingia kwa kutafuta magoli. Kwa atayefunga ni yoyote yule tutashukuru.
Naam, na unavyosema kwamba yoyote atafunga na unamtaja mpaka Diarra, inawezekana kweli Diarra akacheza na nyavu siku ya leo?
Inawezekana kwa sababu kama ushaona makipa wa Tanzania walikuja, Diarra ni kipa ambaye kwa sababu kama uliona mechi ya Lindi, Diarra anakuja mpaka katikati, umeelewa? Diarra ana uwezo hata kuja kupiga hata goli ya kona, akapiga hata kona, akaja kushambulia kona. Inawezekana. Dakika mpira dakika 90 anaweza akaja timu imezidiwa, anakuja kushambulia kwenye kona. Yule ana footwork, yule ameanza kucheza ndani. Yule ameanza kucheza ndani, ni kipa anakuja kustafia. Yule story yake ameanza kucheza midfield namba 6 Diarra.
Naam, hao ni wana Yanga bwana, wanakwambia kwamba Diarra leo anaweza akacheza na nyavu na kwenye ukipa amekuja kustaafia tu. Basi ukiwa kama mtazamaji wa Ayoma TV, endelea kufuatilia vipindi hivi ambavyo tunakuletea kutoka moja kwa moja kwenye dimba hili la hayati Sokoine. Naam, kutoka hapa Mbeya, Bombo Nixon, mpaka wakati mwingine, kaa nasi Ayoma.